Mtazamaji wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini, nina furaha tena ya kuwasiliana nawe katika kipindi Amani na Maendeleo. Kwa siku ya leo tunajielekeza kunako gereza kuu ya Bukavu ambako wafungwa wanaonekana kuwa wengi na hivi wametolewa chakula kidogo. Fuateni ripoti na picha. Mpendwa mtazamaji wa Leo Njo Leo, tunapatikana pa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunako gereza kuu ya Bukavu. Hapo wafungwa wanaonekana kuwa wengi kwa sasa kunako gereza kuu ya Bukavu. Kwa wakati kama na huu kunaripotiwa wafungwa 1704, ijapokuwa wakati wa ujenzi wa gereza kuu ya Bukavu waliwahi kujenga nafasi ya watu 500 peke yake, jambo ambalo linapelekea msongamano na magumu mengi katika gereza, na hasa kwa hiyo hali ya ukiukaji wa haki za binadamu inakuwa ikiripotiwa siku kwa siku katika gereza zote jimboni Kivu ya Kusini. Kwa wakati huu ambako kunaripotiwa magonjwa ya coronavirus, hakuna shughuli zote za kuangalia wafungwa katika gereza zote jimboni Kivu ya Kusini. Waziri anayehusika na haki za binadamu katika jimbo la Kivu ya Kusini, Jospin Bitafwanwa, aliweza kujulisha ya kuwa inabidi wafungwa wakingwe na wabaki katika gereza bila mtu yeyote kuweza kuingia ndani. Kupitia hiyo, serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini iliweza kuwatolea siku ya sita tarehe 4 mwezi wa Aprili chakula na vifaa vingine. Alisema ya kuwa kwa sasa serikali inakuwa ikiendesha uchunguzi wa makosa zisizokuwa za juu ili waachiliwe huru kwa kupunguza msongamano katika gereza zote za jimbo ya Kivu ya Kusini. Kwa wafungwa, hiyo chakula na vifaa vingine itawasaidia kupambana dhidi ya njaa na magumu mengine.
Wangu, hamjambo nyie wote. Hatuna wakati mrefu ya kumaliza hapa, lakini tunakuwa wapatia pole na kuambia kuconcrétiser habari ambayo niliwaambia siku yenyewe ilipita. Niliwaambia kwamba gouvernement provincial na national ziko najikaza kuona gisi mnaweza pata chakula, na leo tumewaletea chakula ambayo mtakula, na chakula yenyewe tunataka kuambia tumewaletea chakula pata gani? Tumeleta 800 kilo ya bunga ya mihindi, tumeleta na 900 kilo ya maharagi, na tumeacha 3 bidons ya mafuta ya 20 litres, yaani 60 litres, na vile vile tumeleta 3 box ya chumvi, na tumesema kwamba hiyo ni mwanzo na ni kuendelesha, haiko mwanzo sababu tuko naleta chakula hapa kila mwisho wa mwezi, na ndio maana leo tena gouverneur alisema kwamba tuwaletee. Tumefika hapa kwa jela ya Bukavu kwa ajili ya kupana chakula kama vile kawaida ya gouvernement provincial kupitia Son Excellence Théo Ngwabidje Kasi, na tuliweza kusema kwamba kuchunga jela inatokana na gouvernement central, lakini gouvernement provincial zina subvenir, zinakuya kwa kusaidia kwa kuappuyer gouvernement central, na ndio maana Son Excellence Monsieur le Gouverneur de la province amekamata hiyo kawaida ya kukuwa analeta mchango wake kisha mwisho wa mwezi, na ndio maana tulikuja hapa kwa ajili ya kuleta mchango ya province kwa kuweza kupatia wafungwa chakula. Tumewapatia chakula, tumepana 900 kilo ya maharagi, tumepana 800 kilo ya bunga mwindi, tumepana 60 litres ya mafuta, na tumepana vile vile 3 box ya chumvi, na tumepana $100 ya kuuza makuni kwa ajili ya kupiga hiyo chakula, kwa kusaidia kwa kuchunga gisi gouvernement central itatuma budget yake ya ambayo inatuma kwa kila trimestre. Bo, unajua kupunguza wafungwa ndani ya jela inaomba majifunzo, na ndio maana tumesema kwamba parquet général iko najifunza namna gani nayo itafanya geste ya kuweza kufungua wafungwa civil, les détenus civils, kama vile auditorat militaire ilifanya kwa wakati ambao ulipita. Unajua hii ugonjwa wa corona tunapenda Tuifunge isiweze kuingia ndani ya jela, na ndio maana gouvernement central imeweza kutosha ma instruction, na zile instruction zinasema kwamba watu wasiingie ndani ya jela, sababu watu wanaotoka nje wanaweza leta magonjwa ndani ya jela. Ndio maana tunafunga watu wasiingie ndani ya jela. Na kwa muda ambao ulipita tuliweza kuruhusu, gouvernement central iliweza tuma communiqué ya kuruhusu ya kwamba wa magistrat, yani wa avocat, wanapaswa ingia ndani kwa kuanza kujifunza madossiers ambazo zinakuwa za wadétenus. Lakini kwa sasa gouvernement central tena imetosha ingine communiqué ambayo ina interdire kuingia ya waavocat na wa magistrat ndani ya jela kwa kuéviter kusiingie tena macas za mupya na kusitoke tena watu ambao wanaweza enda nje kwa ajili ya kupata macas jusqu'à nouvel ordre. Voilà que c'est une disposition ambayo inatoka kwa gouvernement central, na sisi kama vile gouvernement provincial tunapaswa itia en exécution.
Kupitia hiyo, serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini iliweza kuwatolea siku ya sita tarehe 4 mwezi wa Aprili chakula na vifaa vingine. Alisema ya kuwa kwa sasa serikali inakuwa ikiendesha uchunguzi wa makosa zisizokuwa za juu ili waachiliwe huru kwa kupunguza msongamano katika gereza zote za jimbo ya Kivu ya Kusini. Wafungwa 18 wasiokuwa na makosa ya juu sana waliachiliwa huru kwa muda kunako gereza kuu ya Bukavu siku ya kwanza tarehe 30 mwezi wa Machi. Mpango huo unatokana na hatua ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopendelea idadi ya wafungwa isiwe nyingi katika gereza mbalimbali kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mpango ya kuheshimu haki za binadamu. Shughuli ilitekelezwa na waziri wa jimbo la Kivu ya Kusini anayehusika na haki za binadamu Bitafuanwa Mkono, kwa mawasiliano na auditeur Lieutenant Colonel Jean-Pierre Banyongi. Waziri wa jimbo la Kivu ya Kusini anayehusika na haki za binadamu Jospin Bitafuanwa alisema ya kuwa kupunguza idadi ya wafungwa katika gereza itasaidia wafungwa kuepuka na magonjwa ya coronavirus kwa wakati kama na huu ambako kunakuwa kukiripotiwa msongamano katika gereza kuu ya Bukavu. Alijulisha ya kuwa kwa sasa wafungwa katika gereza kuu ya Bukavu wanafika 1704, ijapokuwa wakati walijenga gereza waliweka nafasi ya watu 500 peke yake. Hiyo chakula na vifaa vingine itawasaidia kupambana dhidi ya njaa na magumu mengine ambayo inakuwa ikiripotiwa katika gereza kuu ya Bukavu. Msimamizi wa gereza kuu ya Bukavu anatoa mwito kwa watu wengine kuweza kuangalia namna gani watatolea msaada kwa wafungwa.
Mnaisha sikia mkubwa sadi ministre ya justice wa province ya Sud Kivu kwenye sie tuko gisi anasema tuko batu tunaisha sikia, c'est vrai gisi tunakuwaka tu mie bajua bien, tupige kwa shangwe na vigelegele.
Sawa, ndio.
Tunajilia tena. Tuza kutuelezea namna gani wafungwa wanaendelea na magumu gani wanakutana nayo ndani ya gereza kuu ya Bukavu.
Hakika magumu ni mengi dada. Ajabu sasa ndani ya gereza kukaingia kamoya, maana yake ni maelfu ya watu ndio tutazika ndani. Tunaomba wakuu viongozi kuingia ndani kuangalia gisi ya kupunguza nombre ya bale ba prisonnier wala kubatuma kuma cachot zingine za mbali, parce que prison centrale ya Bukavu inaweka watu wengi na haina capacité ya kuweka wale watu wengi. Ni kuheshimia tu mambo ambayo viongozi wanatuambia, waheshimie, tie malavu meme, hakuna gisi mule mnayala sana. Ni hatari kabisa, ni hatari ndani ya prison. Sijui, ni kuangalia tu kujikinga na kuomba Mungu. Bila Mungu hatutatoka mwa ile situation ya corona. Hakika magumu ni mengi dada. Ndani ya gereza mna mateso sana. Ukafika ndani unakutana mtu iko na saga mavi na mikono. Haki ya binadamu haiheshimike ndani ya gereza ya vile Bukavu. Mimi nawaza mama, wafungwa mingi haki yao haiheshimike ndani ya prison. Na mingi mingi wa mingi wako ndani hawa, donc hayasambaka. Ba mingi banafungiwa mule illégalement.
Ukafika ndani utaangalia mtu wanamfunga juu ya 1000 francs, 200 francs, na anapiga anafanya miaka 3, 4, 5 hasambe, hakuna jugement. Njo magumu bako nao ndani. Na chakula hawapate chakula régulièrement, hawapate chakula. Ba mingi banatoka kuma intérieur. Kufika ndani ya prison centrale hana mtu ya kumuvisiter. Ni mateso jenama jenama kabisa wanaanza ndani ya dunia. Wavisite wale wafungwa ndani ya prison, waparticipe kumagumu biko nao mule ndani, wawasaidie. Parce que wafungwa mingi wanafungwa mule hawana visite, wanafungwa hawajui wanafungwa juu ya nini. Vraiment mateso siku mingi mule dada. Nilipita kuwahi kufika ndani ya prison, nililia machozi. Mtu iko na konga nguo anavala juu aivishi chakula. Haiwezekani. Ni magumu kabisa. Wajirekebishe kama una wewe uko ndani ya gereza kukosa ulifanya, acha ile kosa ukapata neema ya kutoka nje. Ni mateso ya ajabu iko ndani yake. Na kujirekebisha kabisa. Ndani ya gereza hamuna raha. Ndani ya gereza ni mateso kushinda jela. Ni kuomba viongozi wasaidie wale wafungwa, wavisite ile ma prison, waangalie, waexamine cas par cas, watakutana wale wa innocent vraiment, wawasaidie kuwaweka huru sawa na watu wengine.
Le gouvernement provincial a toujours l'habitude de venir donner sa subvention chaque fin du mois. Voilà, aujourd'hui, nous venons de donner ce qui revient à la province, en attendant que le gouvernement central puisse aussi continuer à donner son budget qu'il donne chaque trimestre. Donc, pour l'année 2020, nous sommes en train d'attendre aussi les coûts du gouvernement central. Mais pour le gouvernement provincial, c'est un coup de main que nous donnons toujours habituellement, et c'est ce que nous venons de remettre aux détenus en prison centrale de Bukavu.
Est-ce que vous y pensez ou vous avez entamé?
Oui, ça c'est une question qui est en train d'être débattue au niveau national. Le désengorgement, vous êtes sûr que nous avons commencé ça la fois passée avec les gestes de l'auditorat militaire qui va toujours se continuer avec le parquet général. Aujourd'hui, nous sommes en train de suivre d'abord les propositions, les dispositions qui ont été prises par le gouvernement central, donc la hiérarchie, là où on a interdit actuellement l'entrée des visiteurs. Donc aujourd'hui, on vient de refuser que les visiteurs ne puissent plus entrer, même ceux-là qui peuvent venir avec des colis, les colis qui viennent de l'extérieur ne peuvent plus entrer. Aujourd'hui, on vient de limiter aussi jusqu'à nouvel ordre l'entrée des magistrats et même l'entrée des avocats dans le prison. On interdit aussi, comme on l'a fait, on l'a interdit la fois passée, que jusqu'à preuve du contraire, donc jusqu'à nouvel ordre, on interdit toute entrée dans la prison et on vient de le concrétiser parce que son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, a envoyé encore un autre communiqué qui interdit, parce que la fois passée, le communiqué était qu'on puisse laisser que le magistrat ou bien les avocats puissent venir suivre certains dossiers à l'intérieur de la prison. Mais aujourd'hui, on vient de limiter, on vient d'arrêter que même les avocats ne peuvent plus entrer, ou bien les magistrats. Donc, on vient d'interdire aussi le déferment des détenus qui proviennent de l'extérieur pour venir à l'intérieur. On interdit également le transfèrement de certains détenus qui peuvent quitter d'une prison pour aller soit suivre les audiences dans des parquets. Voilà, c'est beaucoup de dispositions qui viennent d'être prises par le gouvernement central pour voir comment on peut protéger les détenus qui sont à l'intérieur, que nous pouvons considérer qu'ils sont déjà en confinement, pour les protéger contre ceux-là qui peuvent venir de l'extérieur, peut-être qui peuvent propager la maladie à virus on a plutôt à l'intérieur de la prison. Bon voilà, vous comprenez, c'est pourquoi nous sommes en train de nous battre pour suivre les dispositions qui peuvent nous aider à désengorger les prisons. Voilà, la fois passée, nous avons libéré, à travers l'action de l'auditorat militaire, on a libéré 18 détenus. Lorsque le parquet général aussi va suivre, on sera en train de libérer progressivement et désengorger la prison. Donc c'est une action qui est purement juridique, qui ne peut pas se faire en un seul jour, mais progressivement, lorsqu'on sera en train de respecter les mesures qui ont été prises par son Excellence, Monsieur le chef de l'État, donc comprenez qu'on parviendra à désengorger toutes les prisons de la province et aussi suivre les cas. On ne peut pas désengorger seulement, mais on doit d'abord faire le suivi des dossiers, l'étude des dossiers, pour qu'on puisse voir si les dossiers qui sont qualifiés à des faits bénins ou bien Oui, à des faits bénins doivent subir la libération et même d'autres dossiers qui peuvent être étudiés ou bien déjà qui ont déjà purgé leur peine. Voilà, ce sont des cas qui demandent toujours des études et on pourra toujours passer à délibération pour permettre ce désengorgement.
Mpendwa mtazamaji wa Leo Njo Leo, tunafika mwisho wa kipindi Amani na Maendeleo toka jimbo la Kivu ya Kusini. Mimi Jongo nilikuwa nikiwatangazia. Asanti na tukutane wakati mwingine.